Baada ya taharuki kutokea jana katika eneo la Kiwengwa, hoteli ya Melia kaskazini Unguja, kuonekana kwa mamba ambaye alikamatwa na wavuvi, na wavuvi hawa kisha kutoa taarifa kwa uongozi wa mkoa. Uongozi wa mkoa pia na wenyewe ukatoa taarifa kwenye idara husika ambayo ni idara ya misitu na maliasili wanaohusika na swala zima la uhifadhi wa maliasili hizi, kisha hatua zikachukuliwa za kuona namna gani wanamuhifadhi mamba huyu ambaye ameonekana, lakini pia kufanya utafiti na taratibu nyingine za kitaalam zikiwa zinaendelea. Tumefika hapa eneo ambalo mamba huyu amehifadhiwa katika eneo maalum kabisa tengefu la Kizimbani hapa, kuona ni namna gani wataalamu wanazungumzia tukio hili. Je, kuna uhusiano wowote kati ya mamba na bahari? Kuna uwezekano wa mamba kukaa baharini? Tuko na wataalamu hapa, hebu ngoja tukawatazame wao wakielezea hususan tukio hili ambalo limetokea. Kwa nini mamba huyu ameonekana hasa baharini, na je, kwa hali yoyote ile kuna namna ambayo mamba anaweza kukaa baharini? Huyu hapa mtaalamu, yeye anaeleza kwa kina.
Kwa majina naitwa Jafar Omar Kombo, ni mkuu wa kitengo cha wanyamapori na ufugaji nyuki kutoka katika idara ya misitu ambayo ipo chini ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Nimefika hapa kuzungumza na ndugu waandishi kwa lengo la kuelezea kadhia ambayo imetokea hapa nchini ya kuonekana mamba katika hoteli ya Melia. Jana tulipata taarifa hiyo kwa kupigiwa simu kutoka kwa wanajamii kwamba katika hoteli ya Melia ameonekana mamba. Sisi kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa taasisi za uvuvi tuliweza kufika maeneo yale. Alhamdulillah, tulipofika hatua ya mwanzo yule mamba tulimkuta tayari kishafika juu kwa jamii ambao tuliweza kumkuta Mheshimiwa Ayub. Tulipofika sisi akatuelezea ile hali na tukaweza kufanya taratibu za kudhibiti mnyama yule na kumleta katika mikono yetu ya idara ya misitu, kwa kuwa sisi ndio waangalizi wakuu wa maliasili za misitu na wanyamapori hapa nchini. Na mnyama huyo mpaka sasa hivi tumemdhibiti katika maeneo yetu, ambaye tumemhifadhi hapa katika moja ya maeneo yetu haya ya wanyama. Taratibu za awali na taratibu nyingine zitaendelea. Na nitoe hofu tu kwa wanajamii kwamba baharini kuna mamba, kunaonekana sasa hivi hakueleweki, ili lisiwashtue sana. Katika bahari zetu hizi hakuna sehemu ambayo mamba ndo anaishi kabisa. Mamba hawa aina ya Nile crocodiles wanaishi katika maeneo ya mito kule kwa wenzetu bara, na kwa huyu kwa maeneo tuliomkuta ya kaskazini huku, kwa hatua za mwanzo tunaona itakuwa ametokezea katika ukanda huu wa pwani ya Tanga, katika mto Wami au huku chini pia Rufiji. Kutokana na mvua hizi nyingi zilizonyesha zimeweza kumchukua maji hadi kufikia huku. Na kwa mamba wa aina hii wanapokuwa katika bahari wanakuwa hawana nguvu kubwa ya kuzuru.
Na baada ya kupata maelezo hayo ya kitaalam zaidi kuhusiana na uhifadhi wa mamba huyu na namna gani ameweza kuingia mpaka kwenye maeneo ya bahari, naamini kabisa ile taharuki ambayo ulikuwa unayo, lakini pia sintofahamu kuhusiana na namna gani mamba anaweza kuingia katika bahari, hususan tumeambiwa mamba aina hii ya Nile crocodile sio rahisi sana kuishi katika maji ya chumvi, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuishi kwa muda mfupi tu endapo watakuwa wamechepuka kutoka kwenye mito ambayo ni ya maji baridi kuingia katika maji chumvi. Twende tukamtazame pia mkurugenzi wa idara ya misitu na maliasili, yeye anazungumza nini hasa kuhusiana na tukio hili na mipango ya idara na mambo mengine yako vipi hasa katika kuhakikisha wao wanaendeleza udhibiti na uhifadhi sahihi wa maliasili hizi ambazo zinakuwa zimetokea. Huyu hapa mkurugenzi, yeye anaeleza kwa upande wa idara nini ambacho wamejipanga zaidi.
Tunawatoa shaka wananchi, lakini pia tunawataka au tunawaomba wananchi mara linapotokea tatizo kama hili, mamba, kiboko au mnyama mwingine yoyote, mripoti kwa maafisa misitu wa wilaya au idara ya misitu moja kwa moja, ili hatua za haraka na uelewa uweze kuchukuliwa ili watu waondokane na hofu na wasiwasi wa maisha. Mipango sisi tuna Tuna programu ambazo tunaendesha na tumezikusudia kuziendesha, lakini huwa tunapitia na vijijini na tunawafahamisha pia hata watu wanaomiliki mazizi ya utaratibu wa kuelimisha jamii zilizopo kuhusu wanyama pori, kwa sababu wapo wenye mazizi na wana wanyama wakali, lakini tunawatumia pia na wao kuhakikisha kwamba watu wametokana na hofu kwa masuala haya.
Maneno ya mkurugenzi yametufikisha tamati. Tumepata uhakika lakini pia kuondokana na ile taharuki ambayo ilikuwa imetanda kuhusiana na mamba, lakini pia ametoa rai kwa wananchi kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kuripoti na kutoa taarifa, vile vile wale wanaohusika na bustani za kuhifadhi wanyama kuhakikisha pia wanaendelea kutoa taarifa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.